Wangu ni jinsi gani tunaweza kuendesha huu msiba.
Jambo la msingi kwanza, natakiwa pia mtambue ni nani atakayemrithi shemeji, na kwa mila na tamaduni zetu hilo halina pingamizi, kwa kuwa mimi ndo mkubwa, maana mimi ndo napaswa kumrithi shemeji.
Kuna mipango mingi sana ya kupanga tofauti na huu mpango wako. Tunatakiwa tuwaze tunaweza vipi kumzika ikiwa baba na mama hawajafika nyumbani na wako mbali na hapa.
Unajua Sonu, wewe ni mdogo wangu. Naona sasa hivi unanidharau sana kwa sababu yeye ni maneno yangu. Maanake ili mimi nililoliongea halina maana, si ndio? Au una mipango yako mingine? Sije ikaonekana kabisa unataka kunipindua wewe ndio ukamrithi shemeji.
Mipango ya nani anamlisi, wazazi wakija ndo wataamua hili swala na sio sisi.
Okay. Mazishi yatakuwa saa 10. Kwa tamaduni ya dini zetu, marehemu hapaswi kulala. Hivyo tutazika saa 10 jioni.
Mimi nadhani hilo swala unapachagua wewe mwenyewe.
Rose, ushapita pointi yako, sio unasubiria nini? Unaangalia chini baada ya kusikiliza. Shida kwanza unaanza unaangalia chini baada ya kucheza na slow za wenzio. Unarudia hiyo shot. Umechelewa kuingia ndani yako. Akimaliza kuongea sehemu nyingine unakuja kuongea wewe. Baada ya kumaliza kwamba mpaka watu tusubiri nini? Tujadili masuala ya msiba. Huyu akisema sio na nini na nini unakuja kuingia.